Hello, welcome to my channel. My name is Nafuna Namisoo, and today I have such an amazing guest. I believe this guy is so strong, and after listening to him, you'll know exactly why I'm pointing it this way. So, on to you, brother. Nataka utuambie story yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Asante sana. Story yangu nitawapatia. Ilikuwa on a Monday morning. No, actually on a Sunday morning.
Sunday.
Ilikuwa on a Sunday morning. Ilikuwa nimeamka na prepare niende hustle. So on my way to hustle, venye nilitoka kwa nyumba, nilipatana na watu walikuwa wametoka kusanya.
Kabla uendelee, hufanya hustle gani?
Walikuwa wametoka kuiba. Hustle yenye mi hufanya, niko na hustle tofauti.
Tuambie zote.
Mi hupika mandazi asubuhi na supply ya maduka. Ya pili mi ni donda. Ya tatu nauzaga viazi na cabbage. Ya nne, kuna place mi huenda, mtu huchukua chuma na plastic. So akitoa job kaa ni mingi sana mayard tofauti ananipeaga job naenda kumsaidia packaging.
Oh, wow. Na hizo zote una manage?
In one day zote.
Aya, tuendelee na story.
So venye nilitoka kwa nyumba, ploti next walikuwa wanawika mwizi mwizi. So kusonga nikaona vijana watatu wametoka kwa hiyo ploti, ni vijana nilikuwa najua kijana tu mmoja, lakini alikuwa si that familiar. Ni mtu tunapatanaga, tunagoteana. So venye waliniona na wakaona mob nayo inatoka, walinigeuza mimi kuwa nini? Kuwa mimi ndio nilikuwa mwizi.
Ngoja. Watu walikuwa wanaiba.
Walikuwa wanaiba.
Ukapata unajua mmoja wao. Alafu uka
Wakanigeuza kuwa mwizi. Actually, wao kunigeuza mimi kuwa mwizi, walikuwa wananipiga to death. Si ati walikuwa wananipiga ni survive juu nilijua mmoja wao. Na hako ka area ketu kesi za wizi zilikuwa zimeanza kuwa mingi sana.
Oh, so waliona sababu unawajua kuna vile unaweza wasema baadaye.
Naweza enda kuwa seti. Lakini mimi hata sikuwa huko, nilikuwa shughuli yangu. Kwa hivyo venye walinigeuzia, walinitandika wewe, vita moja serious. Naweza kuambia walinipiga, walinipiga, walinipasua lip, mapua, wakaning'oa meno mbili. Mguu yangu ilikuwa damaged kabisa, mgongo, hata singetembea. Lakini juu natembea ni God, nashukuru. Mguu ndio inaendelea kukaa mfiti. Isipokuwa saa hii na baridi, naona tu nitangoja hadi mwezi wa 8 ndio ikuwe fiti kabisa.
Hebu tupeleke pole. Umesema kwanza ulipata watu wanaiba, wakakugeuzia story.
Wale nilipata wamemaliza kuiba wakitoka kwa ploti.
Wamemaliza kuiba.
Kwa hivyo nikaona mmoja wakanigeuzia story
Sasa vile walikugeuzia walianza kukupiga.
immediately, kabla hata niongee, walianza kunipiga.
Na haungejitetea, hakuna vile
Nilijaribu kuongea, nikatoa ID, nikawapatia wallet, nikajaribu kuwapatia kila kitu yenye inaonyesha na mimi ni Mkenya, naenda job, sijaiba. Lakini hawakutaka kusikia, walizidi bado kunipiga.
Ukiwa umelala hapo chini wakiendelea kupiga. Nini ilikuwa ina run kwa akili yako?
Actually hakuna. Juu hiyo time yenye napigwa, kitu yenye na run kwa akili yangu nilikuwa najaribu kuwaambia mi si mwizi. Actually kila word yenye ilikuwa inatoka kwa mdomo ni mi si mwizi. Hadi najaribu kuambia huyo jamaa mmoja mwenye namjua, brother, wewe unanijua mi si mwizi. Actually hiyo word hakuwa anataka kusikia.
Brother.
Hiyo unanijua na kujua, hiyo hakuwa anataka kusikia. Hiyo ndio ilikuwa ile word mbaya sana. Hiyo word ndio naweza sema ilifanya nipigwe venye nilipigwa.
The fact that ulimkumbusha mazee na kujua.
Na unanijua.
But hiyo ni state ingine inakaa painful sana, naweza imagine mtu najua. Anigeuzie story ikae what?
Mtu najua ndio alinipiga. Alinipiga wewe. Nikamwambia haina haja anipige, naweza mrudisha mahali nimetoka sasa kwa nyumba. Tukarudi nikafika kwa gate, kufika kwa gate, kubisha. Actually kubisha gate, mtu mwenye dem mwenye alitoka alikuwa na ball mwenye niliita jina yake. So dem kutoka bado huyu jamaa ana utu anataka kupiga huyu dem na ball. Akiwa na hiyo ball.
Sasa mbona walikuwa wanataka kumgeuzia pia yeye?
Walikuwa wanasema hiyo nyumba ndio inaishi wezi.
Wow.
So kwa akili yao we ni mwizi na unaishi na wezi wengine.
Na anaishi na wezi wengine.
Hata huyu msichana mwenye alitoka.
Ametoka huyo. Kwa hivyo sasa actually nilipigwa mgongo sana nikiprevent huyu dem asipigwe. Juu the time anaenda kutupa hivi mpige, nilikuwa naamka nashika ule dem na nipiga mimi. Side yenye anaenda kumpiga nilikuwa nazungushana na huyo dem hivi. Akienda kumpiga mimi ndio nilikuwa napigwa.
Lakini basi uko na roho nzuri sababu mi na imagine umepigwa, umeumizwa na bado una prevent mtu mwingine asipigwe.
Unajua si eti nilikuwa na prevent asipigwe, na pia nilikuwa naangalia huyu ni mtu ako na ball, anaweza miscarry ama anything can happen. Kwa hivyo ilikuwa lazima nimchunge juu mimi naweza sema kwa hii world nimeshika ka life kangu kenye nilikuwa nimeishi hiyo time. Kwa hivyo kama walikuwa wanataka kunimada, ili wasimade huyu dem wanimade na huyu mtoi aone future. Maybe huyo mtoi ndio angekuja kuwa the next president of Kenya, hatujui. Ama akuwe the biggest star Kenya ama world mzima, hatujui.
But that is so deep sababu wow, you must really have a good heart. Anyway, tuendelee, tulikuwa kwa huyo dem.
So huyo dem nikapigwa venye aliona imekuwa serious sana, hawa watu hawasikii. Akapigia mabeshte wangu wengine simu wawili, ni maneiba. So alipigia mmoja, huyu mwingine akaamsha huyu mwingine, wakakuja. Kufika huo jamaa pia anawajua. Kufika wakauliza huyo jamaa, brother, si unatujua? Yeye nyinyi nawajua. Na mbona hujui huyu na tunashindaga na yeye?
Yeah.
So hapo akiulizwa hiyo swali hakuwa anajibu, ni kunipiga. Akiulizwa hiyo swali anazunguka ananipiga.
Ni kama ndio ilikuwa inamfuel sasa akunini kabisa. The fact that anakumbushwa unatujua.
Unatujua. Akiulizwa hiyo swali anazunguka ananipiga serious. Sasa ndio akanipiga, nilipigwa almost vita ya 1 hour 30 minutes.
What?
Nikipigwa tu.
Na hii time yote yenye unapigwa, hakuna watu walikuwa around wajaribu kukusaidia ama ni ile story ya mob justice ile yenye mtu akipata watu wanapigwa yeye pia anaingilia ndani anaanza kupigana?
Actually palikaa madha mmoja na huyu madha aliitwa na mtoi wake. Kwa hivyo venye alikuja anajaribu kupiga nduru, anasema mi si mwizi, lakini mob wale wengine hawamsikizi, lakini mob haikuniguza. Hawa watu wenye najua, huyu mtu mwenye najua na marafiki wake wawili ndio walikuwa wanazidi kunipiga. Kwa hivyo mob ikasimama kando, ikaangalilia watch yote, kila kitu, scenario mob.
Yaani walisimama hapo waangalie ukipigwa. Hakuna mtu alijitokeza aseme wacheni, like you're doing something wrong, you're not supposed to be doing this or something.
Hadi simu ikapigwa. Hao ndio walikuja kuniokoa, hao wakiwa hapo wamesimama wanaangalilia nikinyooshwa vizuri. Nilipigwa, nikapigwa, mob imesimama, hakuna mtu anaongea. Wote wananiangalilia.
Wako tu hapo wanaangalia.
So venye hao walifika, venye waliuliza huyu jamaa, huu unatujua na sisi tunakujua. Ni aje hujui huyu na tunashindaga naye? Sasa huyu jamaa alishindwa kujibu, bado anawapiga. Anaendelea kunipiga. So huyu jamaa venye saa waliona imefika point napigwa sana hadi wanafeel uchungu wao wenyewe. Walinilalia juu.
Ndio at least
Wanicover up niache kupigwa. So venye walinilalia, huyu jamaa ukapata bado anatafuta mali. Sijakavwa na body yao, ananipiga bado. Ndio saa huu mmoja wa mabeshte wangu akajamu. Akasimama akawaambia huyu jamaa ni mwizi. Naona aliwapatia wallet, ID yake ndio kumaanisha alitry kuwa prove yeye si mwizi.
yeah.
Tufanyeni kitu rahisi, tupeni kitu yenye ameiba. Sasa venye waliitishwa kitu yenye nimeiba, wakasonga, wakasonga, wakakimbia, wakaishia. Lakini apart from
Vile ilifika hiyo point ya kuonyeshana ni nini ulikuwa umeiba. Yaani hii time yote ukipigwa, hao watu wenye wamesimama hakuna mmoja wao pia walifikiria wako na uulize umeiba nini?
actually hakuna mtu alikuwa anafikiria hivyo juu walichukua hadi taya ya gari wakaniekelea, wakachukua zile makaratasi zilikuwa hapo karibu zote wakanifunika nazo. Actually sasa mabeshte wangu wawili wakifika hapo walikuwa wanaenda saa kunichoma.
Na all this while hakuna mtu amequestion umeiba nini.
Kuna mtu wamesimama tu wana watch.
Wamesimama tu wanaangalia. Wow.
Wamesimama tu wana watch scenario yote.
Na umesema ulikuwa umepeana ID na wallet.
ID na wallet nilikuwa nimewapatia.
Mbona ulikuwa umepeana?
Si venye walianza kunipiga niliwatolea kuwaprovia mimi ni kazi tu na ID yangu ndio hii.
Unaenda.
Juu unajua mwizi mara mingi atakaji kupeana ID ama atakaji identification yake ijulikane.
Ajulikane.
Kwa hivyo mimi niliwapea ID, nikawapea niliwatolea actually kila kitu yenye nilikuwa nayo ya kuoneshana naenda job, lakini hawakutaka kusikia.
Sasa aim yao ilikuwa ni wakumalize ndio cover footsteps zao.
Aim yao ilikuwa ni wanimalize juu najua huyu mmoja nisiwahi sema nilionaga fulani.
Wow.
Hiyo ndio ilikuwa aim.
Hey. Mi na imagine kujipata kwa situation kaa hiyo.
A situation kaa hizi actually zina happeningi. Juu venye nilienda OC, after nimetoka OC, kuna madam mmoja alikuja kunivisit. Na kitu yenye aliniambia ni kuna estate alikuwa anaishi. Palitokaga tu jirani wake hivi kwa estate, akienda mwizi akaitwa, hawezi kutokea, wakamgeuzia, akapigwa na wakachoma huyo jamaa.
Hivyo tu.
Sasa mtoto huyo jamaa kutoka ndio alikuja akasema daddy amefanya nini, ameuliwa. Kumaanisha watu wengi wenye hupigwa mob hupigwa bure. Kwanza juu mtu ameiba ama hajaiba. Ona evidence ile kitu mtu ameiba, kama hakuna kitu ameiba, chukueni action nyingine mpelekeni karau.
Yeah.
Msishinde mkipiga mtu mob na hajaiba.
Sababu na imagine even in town unaweza kunatembea town and then once somebody says mwizi, kila mtu anageuza, watu wenye wanaho kama mtu, watu wa bikes, everybody just turns na inakuwa ni wewe ndio mwizi, alafu unaanza kupigwa.
Mwizi.
So this actually shows there's a very very big percentage ya watu wanasemekana ni wezi, but then in real hajaiba anything.
Wezi. Wengi hawakuwagi wezi, wengi wanakufaga kifo ya bure. Actually hata mimi naweza sema nilisurvive, ni God juu singe survive. Mob ya aina hiyo na kupigwa 1 hour 30 minutes si rahisi.
Na walikuwa wanakupiga na nini? Ni mangumi, mateke
Ilikuwa rungu ya Masai na mti ya jembe. Hizo ndio nilikuwa napigwa nazo. Rungu ya Masai na mti ya jembe
ndio walikuwa wanakugonga nayo.
ndio walinigonga nazo.
Na from hii beating ulisustain injuries serious zenye sahii bado una nurse?
Kuna vitu naweza sema meno kaa meno, hizo meno mbili zenye zilitoka hadi wa leo, hiyo gum bado haijawahi kuwa sawa.
Walikutoa meno.
Hiyo gum bado iko na uchungu. Mgongo, waliniumiza mgongo sana. Mgongo hadi wa leo hadi siwezi tembea distance refu na siwezi cycle for long. Lazima tu mahali niko nikuwe mahali niko na watu wanaweza nisaidia haraka in case of anything. Juu mgongo bado haijastabilize kabisa. Mguu nayo, mguu inakaa inaleta shida. Juu actually walinipiga muscle. Walinipiga hii muscle. So hii muscle kuna saa inakaaga, ikijifeel inaweza vura inavura. Ikijifeel inaweza kuwa fiti inakuwa fiti. Mguu walikuwa wameiumiza kabisa. Mguu kaa saa hii time ya baridi hivi sina amani na mgongo na mguu juu na mkono actually. Juu hizo ndio zile bones zenye ziliumia kabisa.
Wow. Na tukirudia story yetu, umetufikisha mahali walikuwa wanataka kukuchoma.
Yeah.
Sasa nani alikuokoa kwa hiyo situation? Ulijitoaje kwa hiyo situation?
Kwa hiyo situation actually nitasema si mimi nilijitoa, ama beshte wangu wawili wenye walipigiwa simu ndio walinitoa kwa hiyo situation. Juu ingekuwa si wao ningechomwa. Juu hakuna mtu mwingine angesikizwa.
Kwa hivyo hao mabeshte. And I think that's where the aspect of friendship comes in. Hawa ni watu waliona hawawezi kubali ukufe wakiona.
Wakiona.
Wakacome through kukuokolea. Hao ndo walikupeleka hospitali.
Hao ndio walinipeleka OC. Actually walinipitisha karau kabla tuende OC. Waka make sure wameandikisha statement. Tukatoka hapo ndio wakanipeleka OC. OC wakanifanya nursing, ndio nikatoka hapo. Nikaenda wakanipiga transfer nikaenda sasa OC level 5.
Huko ndio ulitibiwa.
Huko ndio nilitibiwa.
Ulikaa hosi how long?
OC haungekaa sana sababu ya corona. Kwa hivyo ulikuwa unakaa ukipata nafuu unatoka. Kwa hivyo kutoka Sunday, Monday nilijisikia Tuesday saa 4 ya mchana.
Wow.
Hiyo time yote ulikuwa unconscious.
Nilikuwa unconscious.
Hey. Story yako ni story ingine ya nguvu sana sababu kuna cases mob nimeona za mob justice, watu huitanga mob justice, but for me naona it's a form of injustice. Sababu unaona story kaa yako, haukuwa verified, hakuna mtu alitake time kuverify umeiba nini. Watu walidescend na wakaanza kupiga. So na imagine kama ungekufa ungekuwa among those cases zenye watu wamekufa innocently.
Actually hata ningekufa ingesemekana fulani fulani alikuwa mwizi na story ingekuwa imeisha hivyo.
Siku yake ikafika sababu hakuna mtu huwa ana survive kutell side yao.
Siku yake ilikufa. Siku yake ilifika, kwa hivyo hivyo ndio ningeenda nikiwa tu mwizi.
Na hivyo ndo ingesemekana.
Na hivyo ndio ingesemekana. Saa wenye wananijua fiti ndio wangebaki, hapana, fulani hakuwa mwizi.
Na unajua hiyo time hauko hapo, huwezi jitetea, ushaenda.
Huwezi jitetea, ushaenda. Sababu hata saa hii nikipita hivi kuna watu maybe napitaga wako, si ati maybe. Kuna watu napitaga mtaani wanasema ule boy alipigwa hapa mwenye alikuwa ameiba ndio ule. Actually wao wanajuanga mimi ndio mwizi hadi wa leo.
Ulikuwa mwizi. Sababu hiyo time watoto walipaint picture kwamba wewe ndio mwizi.
Mimi ndio mwizi.
But deep down unajua wewe si mwizi, wewe ni chali unafanya hustle. Umesema unafanya hustles 4.
4 kwa siku.
Na sasa sahi after hii situation yote vile umesema umekuwa na ma injuries, uko able kufanya job bado?
Actually kuna job sahii siwezi fanya. Sababu sahii kupika siwezi pika. Juu hii mkono bado yuko fiti kabisa. Unajua inahitaji ukande, usukume unga, ufanye nini. So hiyo biz imesimama totally. Biz ya mat, unless tu niende stage, nikae. Pakuje beshte yangu. Akuje aniambie, do ya lunch ndio hii, ndio hii hivyo juu. Actually siwezi amka, siwezi simama for long, siwezi fanya vitu mob.
For now huwezi fanya job.
Siwezi kimbiza gari nidandie, niko tu. Lazima tukaa ni kukaa ni stage. Kuna kuja stage nikupatie either mtu unipatie yenye unanipatie uende. Biz ya viazi hiyo naweza sema haina issue kubwa juu actually nitaenda tu nikae. Mtu akujie viazi za 10 nimwekee, za mbao nikuwekee.
So saa hii hustle yenye unafanya imebaki ni hiyo ya viazi.
Ya viazi pia imebaki ni hustle hiyo ya viazi, na hiyo hustle ya viazi pia iko na challenge mingi. Juu unajua wenye tunategemea watuletee pia, saa zingine unapigia mtu simu anakuambia hatuwezi kuja huko, hatuna hiyo barua ya kuvuka hizo boda zote. So pia unakaa ungoje hadi ile siku ataamua atapata barua akuletee.
Akuletee. So hii ya mandazi ndio ilikuwa ingefanya vizuri saa hii sababu ni wewe mwenyewe unajifanyia.
Hiyo ndio ingefanya vizuri saa hii. Ile hustle, hiyo ingine ya dio ya chuma plastic, huyo jamaa haniiti tena.
But ndio hiyo.
Ni ile tu napita hapo, hiyo hunijulia hali, hiyo ndio uzuri, hiyo hunipigia najua venye naendelea. Na mimi hupita hapo nikimgotea, tunakaa tunaongea, naenda hivyo juu saa hii siwezi inua kitu yote hivi. Siwezi inua kitu yote hivi. Kaa ni kuinua kitu, hata kitu imefika mtungi hata ya 20 liters ni heavy sana.
Huwezi inua.
Siwezi inua.
Na ushaika hivi siku moja ulikuwa ushaika ukaimagine life inaweza badilika hivyo kweli?
Actually sijawahi kaa hivi nikaona life ikibadilika hivyo venye ilibadilika.
Juu hii like umezoea tu unaamka asubuhi, unaenda job zako, unafanya kila kitu, lakini siku moja sahii imechange life yako kabisa.
Na nimezoea naamka asubuhi. Imechange kabisa. Juu kaa saa hii mahali tunaelekea githeri naona nyama kwanza saa hii siwezi kula nyama. Juu bado jaws haziko poa. Vitu ngumu ngumu, food ngumu siwezi kula.
Sahii huwezani nazo.
Liquid, nakula tu food zile liquid kabisa, kitu soft kabisa. Hizo ndio nacheza nazo, kitu kama mchele, ugali, hizo kitu yenye hainiumizi meno.
Sahii nyama choma we ishakutoka.
Hizo saa hii siwezi, githeri siwezi ya mahindi ngumu. Mahindi soft labda naweza jaribu.
Na imagine vile life inaweza take a turn. Sababu
Life huturn sababu mimi life ya mine iliturn kabisa juu hao watu walinipatia mark permanent zenye sijawahi kuwa nazo in life na zenye sijawahi imagine nitawahi kuwa nazo in life anywhere.
juu hukuwa imagine siku moja ukienda job unaweza semekana we ni mwizi.
Yeah.
But you're really strong. Kama we ni huyu umesurvive, una tell story yako.
Si
We ni msee fulani strong sana. Juu mi honestly nasikia kulia na si mimi ilinihapenia.
Na kuona hivi unaitel na straight face. Na imagine tu.
Actually, naweza sema mi si mstrong. God ndio mstrong. Juu ingekuwa si God singekuwa hapa.
True.
Na saa hii hufai kunasikia ukulia nikikupatia hii story, unafaa kunasikia kucheka juu tayari unaona niko fiti, niko hai na na kick na naendelea fiti. Maumivu kidogo kidogo zenye zimebaki ni kuisha zinaisha. Actually sioni hata nikimaliza 2 months na hizo maumivu.
Na sasa unaweza uko na advice gani kwa wasee hapa nje?
Advice yenye niko nayo kwa wasee hapa nje ni ukiona mtu anapigwa mob ameitwa mwizi, jua kwanza huyo mtu ameiba nini kabla uingilie vitu umguze. Juu utapiga mtu bure umuue bure, damu yake itaishi kukufuata juu mtu ulimuua bure, yeye hakuwa na hizo issue zote zenye ulimfanyia, zenye ulisikia ati alikuwa mwizi ukamu.
Na actually mtu hatafai kupigwa. Mtu anafaa kupelekwa police station.
By the way, mtu hata anafaa juu hiyo kupiga mtu pia hiyo mmechukua sheria mkononi. Kwa hivyo kama mtu ni mwizi ama kama amekukoseaje, mpeleke karao, usideal naye kiuwewe.
Wow. Asante sana kutuambia story yako. I hope itakuwa eye opener kwa watu hapa nje. Watu wajue mob justice si kitu right. Mnaweza chapa mtu, mpate mmechapa mtu mwenye ako innocent. Ka huyo sasa, huyo ilikuwa tu maybe ni beef ndogo ndogo hivyo, aliona tu utamtambua alafu akaamua akuseti, akugeuzie. Si ndio? Asante sana kwa kukuja kwa show. Na hope next time nikikuita utakuwa able kutembea vizuri, tukuje tufuatilie hustle yako, tujue umeanzia wapi, umefika wapi na unaendeleaje, si ndio?
Hiyo ni kweli hiyo. Asante sana. Nimeshukuru pia. Next round hata nikikam, wasee watakuwa able kuona nani ndio alikuwa na hiyo story na wajue fiti.
Na waijue vizuri, si ndio?
Na wajue vizuri.
Aya, asante sana kukuja.
Karibu.
Fiti.